Katika roho. Mungu ni roho, wote wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho. Wamejitengenezea sanamu za kuchonga, wanazibeba wakiabudu miungu yao, lakini Mungu ni roho, wote wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho. Wamejitengenezea sanamu za kuchonga, wanazibeba wakiabudu miungu yao, lakini Mungu ni roho, wote wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho. Father, in the name of Jesus, I want to thank you, our Lord and our Father. As I going to altar your word to your people, my Father, may you use me as your vessel. In the name of Jesus, I pray. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu ni lazima wamwabudu kupitia nini? Hallelujah. Am I speaking to people? Yaani Mungu ni roho, na wale wanataka kumwabudu ni lazima wamwabudu katika roho. Because himself is a spirit. You cannot worship God like a just normal man. No. Ni lazima uingie katika roho na umwabudu Mungu kwa roho, kwa maana maandiko inasema yeye mwenyewe ni roho. Haleluya. Na so kumwabudu Mungu, you must be connected. The first thing, ni lazima kuwa connected na mbingu, ni lazima kuwa connected na roho, kwa sababu yeye mwenyewe ni roho. Mahali tumesoma in the book of John chapter number 4 verse 21 inasema ya kwamba Mungu ni roho. Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba yet a time is coming when the true worshipers will worship me in the truth and in the spirit. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ni roho, na watu wa Mungu ni lazima tukamwabudu Mungu kwa roho, sio kumwabudu tu Mungu kwa kawaida. No, we cannot worship God just like a normal person. Ni lazima uingie katika roho na umwambie Bwana, niko mahali hapa, na umwambie Bwana, I'm in your house today, my Father. Hey, haleluya. Kwa maana yeye mwenyewe ni roho. Watu wa Mungu lazima tumwabudu Mungu, kwa maana ulimwengu tunaoishi una misukosuko na watu wamejitengenezea sanamu, watu wakajitengenezea miungu yao ambayo wanaabudu kila saa. Kuna watu walijitengenezea miungu. Haleluya. Uliza mtu, ulijitengenezea nini?
Wewe umejitengenezea.
Haleluya. Ama unamwabudu Mungu katika roho? Watu wamejitengenezea sanamu na wakaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, wakaacha kumtolea Yesu ibada inayostahili, wakaingia kwa mambo ya dunia, na ndiposa unaona ulimwengu umebadilika, because they are not worshiping God. Haleluya. Watu walienda kando na njia za Mwenyezi Mungu, wakaacha kumtumikia Bwana, wakaacha kuingia katika ibada. Hizi ni viti viko mahali hapa, lakini watu they are not worshiping. Why? Because they don't know God. Haleluya. Yaani hawamjui Mungu. Watu walienda kando na njia za Mungu na wakamsahau, wakasema wewe Mungu ulituleta huku duniani, lakini we are not worshiping you. Lakini watu wa Mungu niwaambie ya kwamba kunayo mapigo makubwa unless we change and worship the true God, things will not be the same. Haleluya. Haya mambo hayatakuwa kama kawaida kama hatutabadilika, kama hatutabadilisha menendo na kumwabudu Mungu aliye hai, it will be hard for us. Bwana Yesu asifiwe. Even for our nation, it will be hard because people they have changed, totally changed.
Na wameacha kumwabudu Mungu. Wengine wanaabudu sanamu, wengine wanaabudu mali yao, wengine wanaabudu ukubwa wao, na wakaacha kumwabudu Kristo aliyekufia kanisa, aliyekufa kwa ajili ya dhambi zao. They are not worshiping him. Haleluya. Na ndio unaona nchi imebadilika, vituko viko kila mahali, because people have changed. My fellow Sunday members, we need to understand that we need to worship God seriously, worshiping the Lord because the spirit, ulimwengu umebadilika na hata watu wakabadilika na wakaanza pasi, wakaanza kubatiza kanisa la Mungu majina. Haleluya. Watu wakaanza kusema hiyo kanisa ni ya kiroho, hiyo kanisa ya KCC tunasikia ni ya Kipentekoste. Mzee mmoja aliniudhi mahali nikihubiri, akaniambia, "Pasta, hayo maombi umeyafanya hapa ni ya Kipentekoste." Nikamuuliza mzee, maombi ya Pentekote ni gani? Akaniambia, hayo maombi unaomba ni ya Pentekote. Nikamwambia, sikiliza mzee, Yesu Kristo hakufa kwa ajili ya Pentekote, lakini alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Yesu Kristo hakufa kwa ajili ya dini, lakini alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na hakuna mtu ambaye is supposed to make a prayer na useme ati ya kwamba ni ya kiroho ama sio kiroho. Who are you to define the spirit of God? Haleluya. Nikamuuliza mzee, uko na kichwa timamu kweli? Unasema ninaomba kiroho, kwani kanisa la kidini la AIC mnaomba namna gani? Ni maombi gani ambayo mliandika na mkapatia Mungu taratibu? And we must worship like this. Nikamwambia no, sio mimi. Hapana. Haleluya. I must worship God in the truth and in the spirit. Haleluya. Tupigie Yesu makofi mazuri. Nikamwambia no, I'm not going to entertain that nonsense. Hati unaomba hiyo maombi ni ya kiroho. Who died for the church is Christ. Maandiko inasema hata ya kwamba Yesu akawaambia in the book of Acts chapter number 2, akawaambia endeni mukakae hadi Roho atakaposhuka. Haleluya. The Spirit of God atakapowashukia katika ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. People have changed and they are not worshiping God. Watu wameshika mambo yao na wakasahau njia ya Mungu. Na watu wa Mungu, if you are not going to stand firm as a church of God, dunia inaenda mbali, inaenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inaharibika. If you are not going to stand and say, as God, we want to worship you in the truth and in the spirit. Haleluya. Na watu waache kasumba ya kumwabudu Mungu kwa dini. Haleluya. Yesu hakufia kanisa. Jesus did not die for denomination. Yesu alikufa kwa ajili yangu na wewe. Yesu alikufa kwa wenye dhambi. Watu wa Mungu ni lazima tuelewe ni nini, njia gani ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Knowing and worshiping the true God. Tell your friend, knowing and worshiping the true God. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujue Mungu tunayemwabudu na tuelewe ya kwamba ni Mungu wa namna gani na anataka aje na maisha yetu. Maandiko mahali tulisoma somo la kwanza katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume mlango huo wa 17, ukisoma haya maandiko unaona ni Paul, the second mission journey of Paul visiting the churches ambazo zilikuwa huo wakati, na Paulo alikuwa amejitolea na akajitolea kueneza injili ya Yesu Kristo. Na mahali tulisoma mstari wa kwanza unasema kwa kupita Amfipoli na Apolonia walisafiri mpaka Thesalonike ambako kulikuwa na sinagogi la Wayahudi. Paulo alijiunga nao kama ilivyokuwa desturi yake, akajadiliana nao Sabato tatu mfululizo akitumia maandiko matakatifu. Alieleza na kuonesha kwamba Kuteswa na kufufuka kutoka wafu, akawaambia, Yesu ambaye mimi ninahubiri kwenu ndiye Kristo. Baadhi yao walikubali wakajiunga na Paulo na Sila. Kadhalika idadi kubwa ya Wagiriki waliomcha Mungu pamoja na wanawake wengi wa tabaka la juu walijiunga nao. Walijiunga nao. Lakini Wayahudi wakaona wivu, wakawakodi wahalifu sokoni, wakafanya kikundi na kuzusha fujo mjini kote, wakivamia nyumba ya Yasoni, wakitumaini kuwapata humo Paulo na Sila ili wawalete hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Ati Paulo akiendelea kuhubiri kwa Wathesalonike, maandiko inasema ya kwamba watu wakapokea ile Injili, wanawake wa tabaka la juu wakasikia yale mafundisho ambayo Paulo anayafundisha kuhusu Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka, na akawa anafundisha katika lile hekalu kwa Sabato tatu. Amen. Paulo akiwa pale, Wagiriki, watu wasiopenda neno la Mungu likiendelea, wakasikia ya kwamba Paulo anaeleza Injili. Haleluya. Na wakaumika katika mioyo yao. They are destiny destroyers. They don't want people to receive the gospel. Yani wako hapo tu wana destroy. Maandiko inasema ya kwamba na waliposikia ya kwamba Paulo na Sila, watu wanaendelea kupokea Injili, watu wanaendelea kuonana pamoja, wanawake wa tabaka la juu wanakuja na kusikia yale mafundisho ambayo ni sahihi, wakasema hapana. Haleluya. Wakakodisha. Maandiko mstari wa 5 inasema ya kwamba wakakodisha wahalifu ili wakuje kutawanya mikutano ya Paulo na Sila, ili wawakamate Paulo na Sila wawapeleke kwa wakuu hadharani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawataki Injili na watu wako katika ulimwengu, they are there, na hawataki Injili ikihubiriwa. Wengine wanasema Injili ya Mungu ni makelele. Mzee mmoja alisema hiyo kanisa silitaki mahali fulani, akasema hiyo kanisa liondolewe hapo, linanipigia kelele. Na jambo la kushangaza, huyo mzee akasema watoto wangu hawaangalii katu na neno la Mungu, na hiyo kanisa ikang'olewa mahali hapo. Na mchungaji akamwambia, yale machozi na ule uzito nitakaobeba mahali hapa kwa sababu yako utaulipia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hamchezi na Mungu, hamchezi na mchungaji, unacheza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi chezea kanisa la Mungu ukabaki. Juzi akapigia mchungaji anamwambia ya kwamba mke wake amejifungua mtoto kabla ya miezi 3 au kwa incubator. Anamwambia mchungaji, nisamehe, pengine nilikosa kwa kusema kanisa linapiga makelele, nisamehe. Mchungaji akamwambia, omba Mungu wako msamaha, sio mimi uliokosea, bali ulimkosea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu Wagiriki wakaleta watu ili Paulo wasieneze Injili, ili Paulo na Sila wakamatwe. Why? Because of preaching the gospel. And at the same case they did to Stephen. Wakagonga kwa mawe, wakamuua Stefano kwa sababu ya kuambia lile neno. Na yeye akawaambia ya kwamba ni nani ajui ya kwamba hata babu zenu waliwafanyia hivyo, because of preaching the gospel, the pure gospel to the people. Wakuambia hili ni dhambi, acha hili, fuata hili. Watu hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki kuhubiriwa ukweli, wanataka kuambiwa Mungu anakupenda, pokea neema. Hautapokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka kupokea nini? You are not worshiping me. What do you want to receive? You must worship in the truth and in the spirit, ili upatane na yeye. Na maandiko inasema ya kwamba wakaleta ghasia katika ule mji, wakaanza kuondoa watu na wakaenda mahali Paulo alikuwa amewekwa kwa Yosani. Maandiko inasema ya kwamba hawa watu wakaenda hadi huko, Yosani ndio aliwakaribisha, wakamwambia ya kwamba we need them. Bwana Yesu asifiwe. Basi ulinikaribisha huko, watu wakwambia huyo mchungaji ulileta huko usiwahi mleta huko. Bwana Yesu asifiwe. Because he's preaching Christ. Wakaambia Yosani, watu uliowaleta hapa ndo tunawataka, na wakawakosa kwa sababu Paulo hakuwa mahali hapo, alikuwa tayari amekwisha enda. Maandiko yanasema ya kwamba wakamkamata pia Yosani. Hey. Na walipomkamata Yosani wakampeleka kwa wakuu, wakamwambia huyu mtu ambaye alikaribisha watu ambao wanasema kuna mfalme mwingine isipokuwa mfalme tunayejua Kaisari. Hey. Asema hao watu waliwakaribisha watu ambao wako na mafundisho mengine. Na Biblia inasema ya kwamba Yosani wakatozwa ushuru, wakatozwa faini na wakaachiliwa. Watu wa Mungu, there is challenges, they are there. People, they are fighting the true gospel. They don't want to hear the word of God. They want to hear that the word will favor them. But when you preach Christ, hey, basi watu watasema hiyo kanisa ya NCC sisi hatuendi. Huyo basi anahubiri injili iliyo kamilifu. But I want to tell you one thing. Stand firm and serve the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Point one. We must seek the Lord and do as he commands. We must seek the Lord and do as he commands. Bwana Yesu asifiwe. We must seek the Lord and do as he commands. Because where there is seeking the Lord, there is peace, there is joy, there is love, because Christ carries all of them. Bwana Yesu asifiwe. Now obey the God command. Kwa kuobey, kwa Kiswahili inaitwaje? Obey. Kutii, kutii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutii sheria za Mungu, tumtafute na tutii maandiko, tutii sheria alizoziweka. Haleluya. Which is that commandment? Alisema worship
Have no other God.
no other God but what? But me. Worship no other God but me. First thing, lazima umtukuze huyu Mungu. Seek the Lord and obey his commandment. Worship no other God but me. Huyo ni Mungu mwenyewe ananena na Musa na anamwambia ya kwamba tell these people that they should not worship other God apart from me. Hallelujah. And that is what we are supposed to do. Wajana na ujinga kusema ati Musa ni wana wa Israeli ndio wali. Unajua nilisikia mtu mwingine mjinga. Basi anasema kwamba hiyo ni sheria ya Musa. Sisi tuliokoka kitambo. Hiyo sheria Mungu alikuwa ameandikia Musa. What? This is the word of God. Na inasema iko wazi. Maandiko yanasema worship no other God but me. You should worship your maker. Na usiabudu miungu mingine. No. Babu yangu alikuwa ananiambia kwamba nitakuachia mudie la bunge. Let me use this basi. Babu yangu alikuwa ananiambia nitakuachia hii, itakuwa inakukinga. Nikamwambia no, you can't leave this trouble for me. I have Christ. Atanilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama ningeichukua ningekuwa ninaiabudu kanisa la Mungu. Don't worship other God apart from Jesus, apart from your maker. Usiabudu miungu mingine, kwa sababu shida unazoziona, kuna watu walishikanishwa na vitu, mchungaji, wakashikanishwa na madhabahu ya ufalme wa giza, na ndio inawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mmoja wa hapa Kathekakai, kijana anapiga duru kwa kijiji, anazunguka kwa sababu aliachiwa nyungu na babu yake, na akamwambia ukuwa ukichunga hiyo nyungu. Na huyo kijana anapoona mchungaji kama amebeba Biblia kama hii, anakimbia mbio, kaitwa tukamwombea. Kijana alipoona Biblia alikimbia.
Alishikanishwa na miungu mingine inamtesa. Bwana Yesu asifiwe. Let us worship the God of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Usiabudu miungu mingine isipokuwa aliyekuumba. Usiabudu Mungu mwingine. Mimi niliwaambia kwetu, I cannot worship other god. Na nikatupwa hata ile basi. Kuna historia refu nitakueleza tu. Nilitupwa, nililala chini. Pesa anajua kwa nyumba kangu kalibomoka. Alikuja kakaona. Nilikuwa nalala kakinyesha maji hapa. Niko chini nikaambia Mungu, I will not. Bwana Yesu asifiwe. Si let us stand firm and say we shall not worship other gods, lakini huyu Mungu wetu ndio tutamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hata taifa likibadilika, we shall worship our God. Taifa hili limebadilika, wamepitisha mchungaji, inaitwa LGBTQ.
LGBTQ.
Yeah, whatever. Inaitwa LGBTQ. Wakaipitisha. Wakasema ya kwamba that is right. Na wakakuja wengine wanasema tunataka kuchunguza makanisa. Tunataka kuchunguza makanisa. Mchungaji mmoja akauliza ya kwamba mnachunguza kanisa ile hali nyinyi ndio mnavunja sheria za Mungu. Mmepitisha hili na ni kinyume na sheria ya Mungu. Why? Na unataka kuchunguza kanisa. Which God are you worshiping? Hallelujah. Watu wa Mungu, tuabudu Mungu aliye hai. Ambia mtu abudu Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai.
Hallelujah. Unajua mimi uzuri wangu na ubiringi Kristo. Mungu tu aliye hai. Pointi ya pili. Pointi ya pili inasema we do not give to God. God gave to us. We do not give to God. God gave to us. According to chapter 17 verse 26, 28. Okay. 26, 28. Kibao mbele yangu, you can read. From one human being he created all race on earth, and he made them live throughout the whole earth. He himself fixed beforehand and exact times at the limit of the place where they would live. He did this so that they would look for him and perhaps find him as they felt about for him. Yet God is actually not far from any one of us, as someone has said. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu ni yeye alitupatia. Mungu ni yeye alituumba. There is nothing mankind can give God. God gave it to us. Bwana Yesu asifiwe. Na kile tunapata tu ni kumwabudu. You cannot give God anything. You cannot give God your wealth. He has given it to you. What you need to do is to worship him. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba ni yeye aliyewapatia, sio nyinyi mliowapatia. Ni Kristo aliyekufa kwa ajili ya kanisa, sio sisi tulikufa kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. And so the church of God, we need to understand this. Na tuelewe ya kwamba Christ died for us, not us. Sisi tulikufa kwa ajili ya Mungu. Ni yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba pale mstari wa 10, usiku wale ndugu walihimiza Paulo na Sila waende Berea. Mara tu walipofika huko, walikwenda katika sinagogi la Wayahudi. Watu wa huko walikuwa wasikivu zaidi kuliko wale wa Thesalonike. Walipokea ule ujumbe kwa hamu kubwa, kwa kwamba wanayachunguza maandiko matakatifu kila siku ili kuona kama yale yaliyosemwa na Paulo na Sila yalikuwa kweli. Mstari wa 12. Wengi wao waliamini, na pia wanawake wa Kigiriki wa tabaka la juu na wanaume pia. Haleluya. Yaani Paulo Alipotoka Thesalonike, kwa maana wale watu walipuuza Injili, wale watu walidharau neno la Mungu. Maandiko inasema kwamba Paulo akaenda Berea, na watu wa Berea walikuwa afadhali kuliko wale wa Thesalonike, kwa maana walipokea ile Injili, kwa maana walipokea lile neno la Mungu na wakawa wanachunguza maandiko. Ndiyo Kristo alikufa na akafufuka kwa ajili yetu, basi tunapaswa kumwabudu nani? Wakawa wanachunguza masabato kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wananifurahisha sana. They are not the same as the people wa Thessaloniki. Lakini wao walisema ya kwamba yes, man of God, we need to hear this word because this is the word. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Berea walikuwa watu shujaa na kanisa la Mungu. Let us be like these people of Berea. Tusikuwe watu wa kufungwa na ndimi, tusikuwe watu wa kusema oh, this is the church, this is what. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuabudu Mungu aliye hai. Maandiko inasema kwamba wakawa wakichunguza maandiko na Paulo, na maandiko inasema ya kwamba the destiny destroyers. These people are very bad. Bwana Yesu asifiwe. Wakasikia ya kwamba Paulo na Sila wako Berea. Haleluya. Lakini kitu moja inanifurahisha, you cannot limit God. You cannot. Hallelujah. He's uncomparable God. You are uncomparable. You are uncomparable. You are uncomparable. Paulo na Sila wakaenda Berea. Wale watu walioleta fujo na wakafukuza Paulo, wakafukuza na Sila pia, wakasema hawa watu wanahubiri injili tusiyoijua. Wakasikia ya kwamba watu wa Berea, wanawake wa tabaka la juu na pia wanaume, ya kwamba wamesikia ile injili ya kweli, wakaumika katika mioyo yao na wakasema ya kwamba we are sending men there so that they may be destroyed. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakasema tunatuma watu hapo wakaribu wakafukuze Paulo. Haleluya. Maandiko inasema hivi, mstari wa 15, wale ndugu waliomsindikiza Paulo walikwenda pamoja naye mpaka Athene, kisha wakarudi pamoja na maagizo kutoka kwa Paulo kwamba Sila na Timotheo wamfuate upesi uwezekanavyo. Verse 16. Paulo alikuwa anausubiri Sila na Timotheo huko Athene. Moyo wake ukaghadhabika sana alipoona jinsi mji huo ulivyokuwa umejaa sanamu za miungu. Alijadiliana na Wayahudi na watu wengi waliomcha Mungu katika sinagogi, na kila siku alikuwa na majadiliano mahali pa hadhara pamoja na wote wale waliojitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Paulo tena akasafiri akafika Athene, na maandiko inasema ya kwamba hapa Athene akisubiri Sila na Timotheo, moyo wake ulighadhabika sana kwa sababu ya ule mji ulikuwa umejaa sanamu. Ule mji walijitengenezea miungu yao ambao walikuwa wanaabudu. Na Paulo akipita katika harakati zake akaona miungu walizokuwa wanaziabudu katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. You know what is altar? Madhabahu waliokuwa wanaabudu. Altar is a place where sacrifice was offered. Or altar is a place between, is a place, it is a meeting place between people and God. Bwana Yesu asifiwe. And there are different types of altars. Na Paulo moyo wake ukaghadhabika sana Kwa sababu ya ile miungu walikuwa wanaiabudu katika madhabahu. And as a church of God, point number 3 is this: only God is worthy of worship. Only God is worthy of worship. Only God is worthy of worship. Yaani Mungu ndiye ambaye anastahili kuabudiwa. Na Kristo unapaswa kuwa unaghadhabika katika moyo wako ambapo unaona watu wanaabudu miungu mingine, ambapo unaona watu wanahubiri injili isiyo sahihi. Unapaswa kuwa unaghadhabika katika moyo wako na unasema, Mungu, mimi sitaki hili, ninataka kukuabudu. Paulo akaghadhabika katika moyo wake kwa sababu aliona watu waliopotoka, watu ambao wamepotea wanaabudu miungu mingine, lakini sisi wa Kristo tuko hapo tu, we don't care. Paulo akaghadhabika na akawa na uchungu mwingi, na akawaita watu wa Athene na wakawa wakizungumza na wao katika hekalu, akiwaeleza habari za Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka, na huyo ndiye shujaa wa msalaba. Church of God, we need to worship the true God. We need to know the God who we are worshiping today. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuelewe Mungu tunayemwabudu siku ya leo. Ni lazima tuelewe kabisa who we are worshiping. Paulo akaumika kwa sababu aliona wale watu wanapotea, na akawaita na akawaelezea vile maandiko inasema, na akawaambia, you need a savior who died because of your sins, but this we are worshiping, hiyo itawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone hapo, niko karibu kumaliza. Mstari huo wa 19. Hivyo walimchukua Paulo wakampeleka Areopago, wakasema, tunataka kujua jambo hili jipya ulilokuwa unazungumzia. Vitu vingine tulivyosikia kwa masikio yetu vinaonekana kuwa virojo kwetu. Tungependa kujua mambo haya yana maana gani? Wananchi wa Athene na wakazi wengine wa huko walikuwa wanatumia wakati wao wote kudhatania na kusikia na kusikiliza habari mpya. Basi Paulo alisimama mbele ya baraza la Areopago akasema, wananchi wa Athene, ninaona kwamba nyinyi kwa vyovyote ni watu wa dini sana. Maana nilipokuwa nikipita huko na huko nikiangalia sanamu zenu za ibada, niliona madhabahu moja ambayo imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Paulo wakamuita wakamwambia, tunataka kusikia habari za huyu Yesu, tunataka kusikia huyu Yesu naye mhubiri, kwa maana mafundisho yako ni tofauti na mafundisho yale tuliyokuwa nayo. Na Paulo akawaambia ya kwamba nikipita huku na huku niliona katika madhabahu yenu kwa sanamu mlizokuwa mnaziabudu zimeandikwa juu yake kwa Mungu asiyejulikana, ishara ya kwamba you are worshiping but you don't know what you are worshiping. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akawaambia ya kwamba niliona madhabahu ambayo imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, na ninaona ya kwamba nyinyi ni watu wenye kufanya ibada sana, lakini mnafanya ibada ya msiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao watu wa Athene walikuwa ni watu wa kuabudu sana, walikuwa wanapenda kuabudu sana, yet they don't know what they are worshiping. Na hivyo ndivyo Kenya ilivyo, watu wanaabudu lakini hawajui wanayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Watu Aliumika katika moyo. Wapendwa wa Mungu, kwa nini tusiwe tunaumika moyo wakati taifa linaangamia pasipo watu wanamjua Mungu? Why? Watu wameacha kumfuata Mungu, wakaanza kuabudu sanamu. Maandiko inasema Paulo akaghadhabika katika moyo wake na akawaita na akawaelezea habari za Yesu Kristo. Si watu wa Mungu, kanisa la Mungu, tueneze habari ya Yesu Kristo aliye hai, tueneze habari ya Yesu Kristo ambaye ananena na kutenda, na tumwabudu katika madhabahu ambayo ako mahali hapo, because an altar speaks a lot. Hallelujah. Altar inanena. Maandiko inasema ya kwamba aliona kwenye madhabahu yao ambao walikuwa wanaabudu, because an altar carries many things. There is an altar of worshiping, altar of sacrifice, altar ziko different. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi we combine them all, out of worshiping, out of sacrifice, na tukazileta hapa, na hii ndio madhabahu tumemjengea Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Because we are worshiping God, Church of God, we need to stand firm and worship God. Because there is no time. Hakuna wakati, na kama hatutasimama imara, kuna mambo yataenda vibaya. Kama hatutasimama imara, challenges will follow us. If you are going not to stand firm and say, "Lord, we need your power." And say, "Lord, we want to know you, the true God, and we want to worship you." Bwana Yesu asifiwe. Joshua akawaambia, "Amueni leo mtakayetumikia." Tusimame. Amueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.